Give you a big smile.
Kijana wa Kitanzania Imani Martin kutoka jijini Dar es Salaam pamoja na wenzake wawili wameshinda dola za Kimarekani 3,000 ambazo ni zaidi ya milioni 7 za Kitanzania baada ya kuwashinda wenzake kwenye mashindano ya ubunifu wa kidigitali yaliyokuwa yakifanyika mkoani Arusha kupitia programu ya ujasiriamali kwa vijana inayotolewa na JA Africa inayoshirikisha nchi 7 barani Afrika, ambayo lengo lake ni kuendeleza mawazo yao ya kibiashara. Imefikia shule na vyuo zaidi ya 60 zenye jumla ya wanafunzi 1,000 na kupata mawazo zaidi ya 400.
Kwa majina naitwa Imani Martin Dastan, ni graduate mechanical engineer mwaka huu, na pia nimekuja huku kwenye mashindano kwa sababu ya kitu kimoja kinaitwa innovations kwa vijana, ambao tulikuwa na training ambao walitoa hawa JA Africa. Hiyo training ambayo ilifanyika DIT pale, then at the end of the training mnafanya kama just a competition kwenye ma groups, then wana choose mtu ambaye atakuja kuwakilisha kama amini mkoa. Kwa sisi ndo tumetoka Dar tumekuja huku kwa ajili ya competitions, na tunamshukuru Mungu tumecompete kama vijana na tupo as a team, tumeunda timu nzuri, tumeshare ideas, contribution tofauti tofauti, and then we compete. Tunashukuru Mungu pia tumetoka first winners ambao tumekuwa awarded kwa shilingi dola 3,000 USD, ambao ni kama awarded kwa first winners. Tumedesign smart incubators. Nini maana yake? Kwamba mimi huwa nafanya kazi za incubator, napenda kudesign incubator tofauti tofauti, lakini incubator ambazo nilikuwa nimeziona nyingi kwa watu tofauti tofauti, especially mafundi ambao wazee ambao mafundi na nini, zipo ni nzuri, ni kweli ni automatic, lakini sometimes zile zina misbehave kama electronic devices, kuna muda huwa zina misbehave. Kwa hiyo ili mtu aweze kupata information hata kama yuko mbali na eneo lake la incubator yake, lazima tukamdesignia hii smart system ambayo anaweza akapata alert message kupitia kwenye simu yake, au akaenda akaangalia condition ya incubator yake kwa muda fulani, hata kama yuko nje ya nchi. Just kama incubator iko sehemu fulani, yeye ana simu yake anaweza akai access. As long as hiyo sehemu kuna internet access. Kwa ataingia kwenye internet, then atapata details zake za hiyo incubator yake. Design X incubator ni mashine ya kutoleshea mayai, kwamba tunaweka mayai then tunapata vifaranga.
Akizungumza wakati wa kuhitimisha mafunzo hayo ambayo yamefanyika mkoani Arusha, Prophet Makere ambaye ni msimamizi wa mradi huo amesema mshindi wa kwanza aliyepata dola za Kimarekani 3,000 katika shindano hilo ataiwakilisha nchi ya Tanzania kwenye mashindano ya kibiashara Januari 2025 katika nchi ambazo zitatajwa hapo baadaye, hivyo kuongeza mtaji zaidi katika ubunifu wake.
Majina naitwa Prophet Makere, ni mkufunzi kwenye kampuni ya E3 Empower ambayo tunajili na masuala ya ujasiriamali. Mwaka huu tuliweza kushirikiana na kampuni inaitwa JA Africa kuleta mafunzo haya ya ujasiriamali Tanzania, ambayo ina run katika nchi tatu ambao ni Tanzania, run katika nchi saba Afrika nzima. Na mwaka huu Tanzania tumeweza kuwa wa kwanza kupokea mradi huu na tumeweza kupata wanafunzi wengi katika shule tofauti tofauti kwa train, na leo tumehitimisha mafunzo haya kwa kufanya business competition ambao tumepata grupu 10 za vijana wajasiriamali ambao wamekuja na idea mbalimbali, na mshindi wa kwanza ataenda kuiwakilisha Tanzania katika mashindano yatakayofanyika Januari katika kitu inaitwa regional competition, ambao zile nchi saba zote zinazofanya programu hii zitaenda kupata mshindi mmoja mmoja kila grupu ambalo wataenda kushindana yote. So kama Tanzania tunafurahi kwa ajili ya programu hii kwa sababu tunawasaidia vijana kwenye masuala ya ujasiriamali, na mwakani pia tunaendelea programu hii, tunawaomba walimu, shule, vyuo mbalimbali ili waweze kutupokea tunapokuja kugonga mlango kwa ajili ya programu hii. Mshindi wa kwanza amepata shilingi dola 3,000 kama seed fund money ambayo sasa na milioni 8 ambayo itamsaidia yeye kwenda kutengeneza biashara yake na kuikuza biashara yake zaidi na zaidi.
Naitwa Jafet Kurwa, ni afisa maendeleo ya vijana ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kushindanisha mawazo bunifu ya vijana, na lengo kubwa lilikuwa ni kuendeleza ujuzi wa vijana ili kusudi uweze kuingia katika soko la ajira. Na ujuzi huu unapoingia kwenye soko la ajira, ina maana tunakuza ajira na tunaondokana na changamoto ya ajira. Na mnakumbuka kwamba moja ya changamoto tulionayo kubwa kwa kundi la vijana ni ukosefu wa ajira. Sasa Hizi ni sehemu ya shughuli ambazo tunazo za makusudi na za kimkakati katika kuhakikisha tunakuza ujuzi wa vijana ili vijana waweze kuanzisha miradi yao na makampuni yao ambayo yatatengeneza ajira kwa wao wenyewe na kwa vijana wengi zaidi. 10 wote wamepewa fedha, na fedha walizopewa ni kwa ajili ya kwenda kuanzisha kutekeleza hayo mawazo, kwa sababu ni mawazo tu ambayo hayako kwenye uhalisia. Sasa wamepewa zawadi ya kifedha kwa ajili ya kwenda kuanzisha kutekeleza haya mawazo, na sio tu kwamba fedha ili wakaanzishe, lakini tutaendelea na program za kuwasimamia na kuwatamia ili waweze kukua na kuongeza fedha zaidi ili
Ni campus manager wa Chuo cha Uhasibu Arusha tawi la Babati. Na hapa Chuo cha Uhasibu Arusha nizungumzie kwa ujumla, tumeshiriki na tumekuwa na makundi matatu yani maana yake Chuo cha Uhasibu Arusha tumekuwa na makundi matatu yaliyoshinda katika zile top 10. Kwa hiyo tunajivunia kuwa chuo chetu kimeweza kuleta wanafunzi na wamekuwa na project ambazo zimefanya vizuri sana katika zile top 10 projects ambazo kulikuwa na project zaidi ya 400 kwa Tanzania, lakini zimechaguliwa project 10 ambazo ndizo zimekuwa zimeshindanishwa na hapo. Na mbali na hapo ni kwamba kati ya zile sasa 10, project mojawapo ya Chuo cha Uhasibu Arusha imekuwa imeshika namba ya pili. Kwa hiyo tunajivunia na tunawapongeza sana wanafunzi.
My name is Ji Young Lee. I'm CEO and founder of E3 Empower Africa. Today, we had an Afri Innovate Youth Challenge, which is a national competition of JA Africa SEP program. SEP program is a social equity project where they learn how to do entrepreneurship, and then they develop a project to be a startup. And so we had 59 camps all over the Tanzania in the last several months, and we had 400 projects, and we narrowed it down to 10, top 10 winners today. And they are basically semi-finalists, and they did a presentation. We did some mentoring and coaching, and they did a fantastic job of presenting what their project is all about, as well as how it's going to be sustained. And so we invited 5 judges, and they measured them. They were very close to each other, but they were excellent in their ideas and presentation, and we were very happy to select top 10, including one high school team and 2 other college teams. One of them, the first winner, will represent Tanzania for international contest next year, 2025, competing 8 other African countries.